Simba ikikusanya shilingi bilioni 10.9 kwenye mashindano ya CAF tangu mwaka 2018. Rashid, sasa kwa namba hizi nadhani hapa mtapata maanda makubwa sana wewe na Ramadhani Mbwaduke kwenda kuongezea kile ambacho mlikuwa tukijadili hapa.
Yeah. Yeah. Sasa umeona hizo ni bilioni 10 ambazo wamezivuna kutoka
Ndio.
Mashindano.
2018 19 kwenye mashindano ya CAF.
Ndio.
Manake ni nini? Manake hapo pia ndani yake kuna mabadiliko ya mifumo ya kifedha kwenye mashindano ya CAF.
Kabisa.
Sasa hivi kuna ongezeko la pesa ambapo Dr. Motsepe na kamati yake ya mashindano na kila kitu wamejaribu kuangalia gharama za timu namna ambavyo zinaingia, mabadiliko ya teknolojia, so na wenyewe wameamua kuboost, unaelewa, wakasogeza hapo, wakakaribisha mashindano ya African Football League kwa maana ya kuendelea kuboost financial systems za club ili kuweza kutoa misuli mizuri ya kufanya usajili.
Ndio. Sawa sawa.
Maanake hicho pia kimekuwa ni sehemu ya kipato. Lakini unaingiaje? Wana masharti yao. Moja kati ya masharti ambayo walikuwa wameyaweka ni fan engagement. Simba Sports Club walikuwa ni miongoni mwa klabu ambazo ni chache ambazo zilichaguliwa na ndio ilikuwa ni club ambayo ilikuwa haina wasifu mkubwa kuliko vilabu vyote ambavyo vilikuwepo.
Kabisa.
So unaona ni kwa nguvu, kwa kiwango gani mashabiki waliifanya klabu yao kuingia kwenye wasifu wa vilabu ambavyo vilikuwa vina sifa ya mafanikio kuliko wao. So unaelewa?
Kabisa.
So kwenye huo muktadha means ili waendelee kuvuna hizo pesa kwa maana ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya CAF wanayoshiriki, wanahitaji kusajili wachezaji wakubwa.
Ndio.
Yaani mfano rahisi ni kwamba timu yoyote ndani ya NBC Premier League ili awe bingwa anatakiwa kupiga mahesabu ya timu tatu.
Ndio.
Anatakiwa kuwatazama Azam, anatakiwa kuitazama Yanga, anatakiwa kuitazama Simba. Manake wewe huwezi kuwa bingwa kama hujawatazama hawa. Itokee kwa kudra Mwenyezi Mungu aseme nataka nyinyi mwe mabingwa. Umeelewa? Lakini inatokea kwa muda gani? Si unanielewa?
Lakini Rashid, kwenye muktadha huo kidogo tu nataka niachane na wewe njia panda.
Yes.
Ukitazama timu kama Singida Black Stars, sajili ambao walifanya msimu huu, ukiitazama kabisa ni usajili wa kiwango cha juu sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Aina ya wachezaji ambao walikuwa nao, unaona wachezaji ambao walishiriki mashindano makubwa sana Afrika. Unawazungumza nyota ambao wamepata nafasi na experience kama sio exposure ya kutosha kucheza ligi ya mabingwa Afrika. Unawazungumza wachezaji ambao wameshacheza michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Lakini kwenye hizi timu ambazo unasema ukitaka kuchukua ubingwa lazima uwatazame hawa watatu. Kwa nini isiwepo na Singida Black Stars kwa kile ambacho wamekifanya msimu uliopita?
Singida ni wachanga, Singida ni wachanga sana. Bado wana njia za kujifunza, uongozi wao bado una vitu vya kujifunza. Wamekuja unajua unapozungumzia Simba, Yanga na Azam, kwanza kwenye mfumo tu wa uongozi, unaelewa, haya ambayo unayaona kwa Simba ni kutokana kuna ufa kwenye safu ya uongozi, ndio haya unayaona.
Ndio.
Unayoyaona Young Africans, furaha yote hii ni ukuta ambao hauonekani kuwa na ufa, umeelewa? Unaoyaona Azam FC, unaona ni safu ya uongozi ambayo haijawahi kutetereka kwenye misingi yake. Singida wanakuja, ni kweli umeona, na wao pia walifanya tathmini ili si tuka challenge, tunatakiwa tuingie kwenye namna ya kuwatazama hawa wanafanyaje usajili. Wametumiwa kiwango kikubwa cha pesa, bado wanaendelea kuimarisha safu ya uongozi. Mara kadhaa wamekuwa wakileta mabadiliko ya safu ya uongozi.
Mabadiliko.
Yeah.
Leo iko hivi, kesho iko hivi, unaona bado wanajifunza. Na bahati nzuri wamepata nafasi ya kwenda kuwakilisha kimataifa msimu unaokuja. Manake pia wataenda kujifunza kwamba okay, ili mimi siwapi nafasi ya kufanikiwa sana, japo mchezo wa mpira wa miguu, unaelewa? Yes. Mimi siwapi nafasi ya kufanikiwa.